Rahmanirrahim. Leo niko katika mti huu wa mjafari. Mti wa mjafari ni mti ambao umedumu na wazee wetu wa zamani walikuwa wakitumia mti huu kama dawa zao. Sasa leo nataka niwapatie mafundisho kuhusu mti huu wa mjafari ama mdungu. Tazama vile mti wa mdungu ulivyo. Mti huu una miba mikali sana, miba yake huwa ni meusi kama vile mnavyoona katika mti huu. Basi leo nataka niwapatie mafundisho katika mti huu. Mti huu una faida kuanzia mizizi yake chini mpaka magamba yake na majani yake mnayoyaona hapa. Majani yake huwa ni madogo madogo, lakini ni mti ulio na faida nyingi sana katika mwili wa mwanadamu. Basi leo nataka niwaelezee kuhusu mti huu wa mjafari ama mdungu. Mdungu ni mti ambao ni mzuri sana katika mwili wa mwanadamu. Basi wacha niwapatie faida chache leo tu kuhusu mdungu. Unapokuwa na shida katika mwili wako kama vile tumbo ama kama vile tumbo la mshipa, basi ukija katika mti wa mdungu, tuanzie tumbo la mshipa wa ngiri. Unakuja katika mti huu wa mdungu, unachimba mizizi yake na unaenda nayo hadi nyumbani, utaiweka katika kivuli kwa siku 3 ama 4. Itakapokuwa imekauka vizuri, utachukua kinu chako, kinu vile vinu ambavyo vinatumika ya zamani, uchukue na uponde katika kinu hicho mpaka upate unga. Utakapopata unga, basi hapo tayari itakuwa dawa yako iko tayari na utaanza kuchemsha. Unaweza ukachemsha maji ya moto ukatia kwenye kikombe, ukachota kijiko kimoja kidogo cha chai, ukaingiza katika kikombe chako, ukakoroga, ukaiacha ikapoa, basi ukachuja vizuri, ukanywa dawa kama hiyo, na ukaendelea kwa zoezi hilo kiasi cha siku 4 hadi 5. Utakapomalizia basi, kama utakuwa una tumbo linakusumbua siku nyingi, basi utaona afueni, utaona tiba ambayo ni ya ajabu zaidi katika mti huu wa mdungu. Jameni, mambo ni mengi katika kupatia mafundisho ya mti huu wa mdungu, lakini leo nimependa niwapatie tu hiyo moja kwanza. Masomo ni mengi, nitafuatilia, yatakuja, lakini kwanza tunaenda step by step ili ujue kwamba hii miti ina faida. Huu ni mti wa mdungu unaoongelea leo, na nimewapatia tu faida chache hiyo ya mizizi. Tutakuja kuongelea majani yake, na tutakuja ongelea haya magamba yake, faida zake. Basi naomba mfuatilie katika chaneli yangu Dawa za Mitishamba Kenya. Mtakapofuatilia basi mtajifunza mambo mengi kutokana na miti asilia. Miti asilia ni miti ambayo kwamba wazee babu zetu walitumia miti hii kutoka jadi, na sisi basi kama vijana ama karne hii tulionayo, najua wengi wanapuzia kujifundisha mambo ya miti, wanaona kwamba labda ni ushamba, ni ulimbukeni, lakini kiukweli miti ina faida katika mili ya wanadamu kuliko yale madawa mengine ambayo kwamba huwa tunabugia tu na hatuponi na hatupata afueni. Lakini miti tutakapoizingatia basi tutakuwa na faida nyingi. Tafadhali naomba ndugu zangu, enyi mnaotazama katika chaneli yangu Dawa za Mitishamba Kenya, naomba mfuatilie na msubscribe katika chaneli yangu na mshare na wengine na mlike, basi mtapata mengi mazuri. Asanteni kwa leo na wacha niachie hapo.